Bwana, mambo
Bana safi kwema.
safi. Wananchi kama ulivyowatabiria wameshaingia fainali ya kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa, Yanga walikuwa bora zaidi sehemu gani hasa mpaka wakaweza kuibuka na ushindi ugenini?
Yanga walikuwa bora maeneo mengi ya kiwanja. Hasa juzi tuliongea tukasema safu yao ya ulinzi ya Yanga. Safu ya ulinzi ya Yanga iko vizuri sana. Wako vizuri kuanzia wanavyokaba, wanavyopata mipira na kuanzisha mashambulizi. Kwa namna ambavyo Galaxy walikuwa wanacheza iliwahitaji kusubiri sana mabeki ya Yanga wakiwa wamechoka ndo wao wapate bao. Tofauti na hapo wangecheza kwa muda mrefu sana na wasingefanikiwa kupata bao. Kwa sababu Yanga walikuwa wanacheza na walinzi wanne nyuma. Bangala anaongezeka na Khalid Aucho wanakuwa na walinzi sita. Marumo mipira yao mingi ukiangalia namna yao ya kushambulia wanapitia katikati. Sasa wakati wao wanapitia katikati, sehemu ya kwanza kigiki cha kwanza wanakutana nacho ni kutokea golini kwao, wanakabwa na Feston Mayele, Musonda, sawa na Kisinda. Wakiwapita hao wanakutana na kigingi cha Mudathiri. Wanaanzia kuwakabia kwao. Lakini pia wakivuka hapo unakuja unakutana na mzee wa kazi chafu. Unakutana na Yannick Bangala, unakutana na Khalid Aucho. Ni vungu eneo mbaya sana. Wanakata sana umeme. Ukimaliza hapo unaenda kunakutana sasa na masentafu wauaji. Dickson Job, Kibwana Shomari, unakutana na Banga Mwamnyeto. Na yes, Baka unakutana na Mwamnyeto. Ukimaliza hapo unaweza ukapita au ukasema nimemaliza. Unakutana na Diarra Mdaka Mishale. Save alizofanya zinathibitisha kwa nini walimuita Mdaka Mishale. Yote hayo pongezi kwa kocha Nabi namna anavyokitengeneza kikosi chake na wachezaji wanavyoitikia. Unajua mwalimu unaweza ukatengeneza kikosi vizuri ila wachezaji wasiitikie vile wewe unavyotaka. Lakini Yanga mwalimu ametengeneza kikosi na wachezaji wanamuitikia. Anayeingia anakwenda kufanya kile alichoelekezwa na mwalimu.
Marumo Gallants rekodi zilikuwa zinaonyesha kwamba hawajawahi kupoteza mchezo kwenye uwanja wao wa nyumbani, lakini pia hata kuruhusu magoli kwao ilikuwa wanaruhusu magoli machache. Leo wameruhusu mabao mawili dhidi ya Young Africans. Unadhani labda mwalimu alifanya homework yake kwa kiwango gani mpaka kuweza kufanikiwa kuibomoa ngome ya Marumo Gallants kwenye uwanja wako nyumbani?
Marumo ni rahisi kufungika kwa sababu ni watu ambao wakiondoka wakienda kutafuta maisha hawafungi mlango nyumbani. Wanaenda tu moja kwa moja, wao wanashambulia huku kwao wameacha wazi. Ilikuwa ni rahisi wao kufungika, hasa unapokutana na klabu kama Yanga ambao wako vizuri kwenye defense yao, sawa, lakini wana defense inapopata mipira haibutui, wanaianzisha ile mipira kwa counter attack. Unamwangalia alianza Kisinda na upande wa kulia na kushoto alicheza Kisinda na Musonda. Unaona kwanza ni wachezaji wenye uzoefu wa mashindano hayo makubwa, hawaogopi chochote, sawa, wana experience ya kutosha. Lakini pia katikati una Feston Mayele. Wale walinzi muda wote walijua utatu wa Yanga, wa washambuliaji wa Yanga, muda wote Mayele atakuwa katikati, kitu ambacho hakikuwa kweli. Muda wote Mayele alikuwa Yanga wakifanya counter, Mayele anaipokelea mipira pembeni, sawa. Pia kasi ya wale mabeki ni ya kawaida sana, Mayele alikuwa vizuri kuwashinda.
Sawa, kuelekea sasa mchezo wa fainali ambao tunasubiria mshindi kati ya ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger. Unadhani mmoja kati ya hao wawili akifuzu kwenda hatua ya fainali ni yupi atakuwa mfupa mgumu kwa klabu ya Young Africans?
Yes, USM Alger watakuwa mfupa mgumu kwa Yanga. Kama anapita Mwarabu, Yanga naweza nikampa asilimia 60 za kupata lile kombe. Lakini kama anavuka ASEC, nawapa asilimia 90 Yanga kuchukua lile kombe.
Kwa nini ASEC Yanga unawapa nafasi kubwa endapo wakifuzu ASEC? Kwa nini ASEC na hawajawahi kukutana kwenye michuano kama hii?
Kwa Afrika si ngozi yetu iko sawa, tunajuana michezo yetu. Sawa? Ngozi yetu nyeusi, sisi watu wenye ngozi nyeusi tunajuana. Haitakuwa ngumu sana kwa Yanga. Umeona rekodi za Marumo, sawa? Walikuwa na magoli 10 kwenye mechi ngapi zile? 4 za nyumbani. Leo wameondoka na goli moja. Walikuwa na safu nzuri sana ushambuliaji. Lakini wamekwenda kukutana na Yanga wameshindwa kufungua. Wamechezea sana mpira. Yaani alichokifanya Nabi ni kama alichokifanya Ancelotti kwa Man City. Chezeni mpira, si tunatafuta goli na kuziwia. Sawa? Ndicho alichokifanya Nabi. Kawapa mpira, wamechezea, lakini wanaifunguaje ngome ya Yanga? Bahati nzuri wale wapinzani hawakuwa wazuri kwenye cross, sawa. Walikuwa wazuri kwenye kupiga pasi za katikati na kupiga long ball za katikati, ambazo long ball zote zilikuwa zinaishia kwa Mwamnyeto, Baka, Khalid Aucho, mingine inapitiliza anadaka Diarra. Watu ambao wamefunga goli 10 kwenye mechi 4 leo hadi half time walikuwa wamefanya shuti on target, walikuwa wamefanya shuti mipira ambayo ilikuwa imeenda langoni Kwa Yanga ilikuwa ni 7. Sawa? Hiyo ilikuwa imeenda kwa upande wa Yanga, lakini ilo lenga lango ilikuwa ni mipira mitatu. Yanga alikuwa na shuti on target, alikuwa na on target 3. Sawa? Mashuti yaloelekea golini kwa mpinzani yalikuwa ni 6. Hiyo ni first half. Sawa? Wakati mpira unaisha, Yanga ana shuti on target zilikuwa 11 au kama 11, 12 au 13. Lakini on target alikuwa nazo 5, 2 kapata magoli. Wale jamaa walikuwa na shoot on target 3 zile zile, sawa? Lakini off target walikuwa nazo kama 7, sawa? Kwa hiyo unaona namna gani Yanga walikuwa wanacheza kimbinu zaidi kutafuta kuvuka leo, si tu kupata matokeo lakini pia kuvuka, kwa sababu walikuwa na mtaji wa goli 2.
Kwenye kinyang'anyiro sasa cha hii vita ya ufungaji, Ranga Chivaviro leo amefunga, Fiston Mayele amefunga, wote wana mabao 6. Na bado Fiston Mayele ana nafasi kwa sababu kuna mechi mbili za fainali. Unadhani nafasi ya Fiston Mayele kuchukua kiatu ipo vipi kwenye michuano hii?
Mayele yuko kuna nafasi nzuri, mpinzani wake amemaliza mwendo. Yeye bado ana mechi 2. Sawa? Ana mechi ya kwa Mkapa, mechi ya pili hatujajua ataicheza wapi. Sawa? Kama itakuwa ni kule Ivory Coast au Algeria. Lakini Mayele ana nafasi pia kufanyaje ya kuongeza magoli na kuwa mfungaji bora. Kwa namna Yanga anavyocheza na yeye mwenyewe anavyojituma, upambanaji wake, namuona Mayele akiwa mfungaji bora. Yeah.
Neno lako sasa, manake Yanga imekuwa ni timu ya kwanza kutoka ukanda huu kufika hatua ya fainali ya michuano hii. Kulikuwa kuna zile taarifa kwamba kulikuwa kuna timu ambayo ilishawahi kufika michuano hii, lakini baada ya kubadilishwa mfumo Yanga ndo inakuwa timu ya kwanza kufika hatua hii. Neno lako sasa kwa mashabiki, wapenzi na watu wengine wa soka hapa nchini.
Yes, ni wazi, ni kweli kwamba waliwahi watu kufika nusu finali klabu ya Simba, lakini hawakufika CAF Confederation Cup. Walifika likiwa kombe lile la washindi kabla hawajaunganishwa. Sawa? Yanga ndo klabu ya kwanza kufika nusu finali kwenye michuano hii toka ilivyobadilishwa jina rasmi. Yanga ni klabu ya kwanza kwa upande wa Afrika Mashariki. Sawa? Yes, na wale wa Kongo waliwahi kufika lakini bado walikuwa hawajaingia kwenye muungano wa Afrika Mashariki. Baada ya kuingia wale, Yanga inakuwa klabu ya kwanza, bendera ya Afrika Mashariki inakuwa mbele. Afrika Mashariki ina furaha, kuna baadhi ya Tanzania hawana furaha. Wengine wako wamechanganyikia. Safari hii nimefurahi, nimeona wamechanganyikana. Kuna ambao hawana furaha, kuna ambao wana furaha, wameenda hadi South kumsupport mpinzani. Kuna wakati hauna namna, utafanya nini? Acha tu niungane nao na shabikie japo naumia. Kuna mshabiki mmoja nimeona anasema wakishinda ni Tanzania imeshinda, wakifungwa ni Yanga imefungwa. Yes, kitu ambacho sasa hivi mpinzani Simba dua yake kubwa ni aombe tu CAF atoe mapema draw ya Super League itoke mapema ile chati, watakuwa na cha kumwambia mpinzani, lakini kama ile inachelewa wataishi kwa tabu sana kwa kipindi hichi. Yes, cha kuambia mashabiki waendelee kuzisupport timu kama walivyofanya leo. Yes, upinzani mwisho iwe Terminal 3. Tunapovuka boda kwenda sehemu zingine, tuzisapoti timu zetu wote, tuzishangilie kwa pamoja, tuzipe nguvu. Matokeo yanakuwa ni mazuri. Ni faida kwa soka letu, lakini pia ni faida kwa rekodi za klabu moja moja. Yanga kufika nusu finali ni chachu ya Simba kusajili vizuri na kufanya vizuri michuano yote ambayo iko mbele yao. Simba walikuwa wanafanya vizuri misimu minne iliyopita. Yanga walikuwa na hasira sana. Misimu ile minne walitumia kutengeneza timu na sasa hivi unaona matunda yao, wanafanya vizuri. Kwa hiyo ile ni chachu kwa Simba kufanya vizuri. Azam naona wanavyojipanga, lakini pia Singida unaona wanavyokuja. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama timu zote zitakazopata nafasi kimataifa wataenda kutumia vizuri, itakuwa ni jambo jema kwenye ramani ya soka letu la Tanzania.
Na shukrani sana.
Nashukuru na karibu sana.